Mzee, leo maswala limekuwa ngangari kabisa. Swala la pili, mwanamke aliritadi. Nasallallahu salama wa afya. Mungu atuhifadhi na kuritadi. Mwenyezi Mungu akitupa mtihani wowote, lakini asitupe mtihani katika dini. Mtihani wowote mawili ndo mazito. Wa kwanza ni mtihani katika dini, wa pili ni mtihani kwenye akili. Ukimwona mtu amepewa mtihani wa akili, msikitikie sana. Au amepewa mtihani katika dini, huyo ndo hatari zaidi. Sasa huyu ametoka kwenye Uislamu akaolewa na Mkristo. Wengine hawatoki hata kwenye Uislamu, wengine hutafuta mwenyewe zungu akanena ati limesilimu, hajaliwi kuswali hata siku moja. Sisi kusilimu kwako alisilimu kwa nne, nimesilimu kwa ajili yako wewe tu mwanamke. Ala kulli hal, sisi anayesema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah tutamuozesha, lakini ogopa Mungu. Wewe umeambiwa fadhfar bidhati, chagua mwenye dini. Hela mtu handa kusilimu umemuyoea na dini, handa kusilimu umemjuaje wewe? Kwa kipimo gani ukampima ukajua huyu ana dini? Ala kulli hal, huyu wakaja kakosana au akafa, akafa ule bwana.
Akafa yule bwana,
Alipokufa ule mwanamke ambaye ni Mkristo, ule mwanamke aloritadi akapambana na mwanamume Muislamu, wakawa wapendana, akataka kumuoa. Hukumu yake ni nini? Amsilimishe, amuoe. Lakini tupo hapo, amsilimishe amuoe, lakini ajue yule mwanamke atakaye kumsilimisha au amuulize kuanzia lini aliritadi? 2015, hii ni 2017, mwezi gani? Mwezi Januari, huu ni mwezi wa 5. Ana swala ya mwaka mmoja na miezi 5 adaiwa swala ya mtu akiritadi akirudi lazima alipe kila kitu.
hata saumu.
Swala mmekwambia takuwa swaumu, swala hakuna nafasi, swala lazima azilipe swala. Kisha uovu wa kuritadi, mtu akiritadi mali yake huzuiliwa katika baitul mali. Haya, hakuna baitul mali, ana mtatizo. Sasa mtu pengine saa ingine mtu mpo mtihani jamaa yako akaritadi, hufai kumsaidia kwa lolote, hufai kumsaidia. Waweza kuzungumza naye ili kukonvinsi arudi, lakini akiwa na shida, akiwa mgonjwa, usimtibu, mwate afe.
Kama ni dadako, kama ni dadako
Ha? Hata kama ni babako. Kuna zaidi, samahani, lakini nataka nikuoneshe kwamba mtu akiritadi, wajua hakuna kitu kibaya katika Uislamu ikiwa mtu amemkataa Mungu, huyo hafai kukubaliwa katika jamii. Huyu ni maana afadhali ule sema sasa, na ule ambaye si Muislamu, ule alikuwa hajamjua, wewe ulimjua Mungu. Tupo, kuna tofauti ya asokuwa Muislamu na Muislamu kwenda katika dini nyingine. Wewe yani, ngoja nikuulize kitu wewe, ngoja nikuulize. Mtu kutoka mashamba, sawa, ukamwona ametia waya pale, uko wazi ule waya, au amechukua msumari utia pale na huwasha, utamwambiaje? Mtu atoka mashamba hajui spaki, amekuja na msumari pale akahutia kisha huwasha, utamwambiaje? Lakini kama wewe sasa ulioko mjini, tutakwambia umechoka na maisha, au sio? Tutakwambia umechoka na maisha. Nasema mufti bwana, maisha yamemchokesha sasa. Maana wajua wewe ndio kufanya nini? Kujiua. Sababu sasa tendo si hilo hilo, lakini yule hajajua madhara ya hii, wewe umefanya nini? Umeyajua. Yule aliyotoka katika Uislamu ameujua Uislamu, amemjua Mungu, kwa nini atoke? Ndio tukamwambia hufai kumsaidia. Lao mko safarini na mtu ambaye kwamba ni murtadi, hamuna chakula, chinjeni mule. Kuweza na kutoweza, Kuweza na kutoweza khiari yako, lakini ni mwanamke ukanena mimi nataka kiungo fulani, kula tafuna, sawa, kutafuna kibiti, njaa imekushika, hakuna chakuliwa, afaa kuchomwa, pikeni nyama choma. Upo? Tumefahamu?
Naam, nakupata.
Kwa hiyo amsilimishe, lakini ajue alipe kila kitu.